Naam, karibu tena mtazamaji, hii ni Dira ya Wiki. Je, umejiandaa kwa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika wiki ijayo? Mahakama Kuu ya Malindi imetoa uamuzi huo kuwa uchaguzi ujao wa urais nchini Kenya unapaswa kufanyika Jumanne ya wiki ijayo badala ya tarehe 10 Agosti mwaka 2027 kama ilivyokuwa imepangwa. Akitoa uamuzi huo, Jaji Mugure Thande alisema kwamba Rais William Ruto anapaswa kutetea muhula wake wa pili wiki ijayo badala ya kuendelea kufurahia mamlaka ya kikatiba chini ya muhula ambao kwa tafsiri hiyo ya kisheria tayari umefikia mwisho wake. Na kama anavyoripoti Milia Kisenya, uamuzi huo umeibua maswali mazito ya kikatiba kuhusu iwapo mamlaka ya Rais William Ruto inaendelea kihalali hadi Agosti mwaka 2027.
Wakenya wanatarajiwa kuelekea katika vituo vya kupiga kura siku ya Jumanne tarehe 11 ya wiki ijayo. Hayo yamejitokeza kufuatia uamuzi wa Mahakama Kuu ya Malindi. Ni uamuzi ulioibua maswali kuhusu uhalali wake Rais William Ruto kuendelea kuhudumu madarakani. Akitoa uamuzi huo, Jaji Mugure Thande alisema kuwa katiba inaelekeza wazi kwamba uchaguzi mkuu unapaswa kufanyika Jumanne ya pili ya mwezi Agosti katika mwaka wa 5 baada ya uchaguzi uliopita na si baada ya miaka 5 kukamilika.
The date as ascertained in our constitution and affirmed by the court. The next presidential elections in Kenya are to be held next week on Tuesday.
Kwa mujibu wa wakili Willis Otieno, ambaye ni sehemu ya timu ya mawakili waliowasilisha kesi hiyo kupinga tafsiri ya vifungu vya katiba vinavyohusu muda wa uchaguzi wake rais na urefu wa muhula wa rais.
As petitioners will be asking the court that 1 year is 1 year too long. 1 year is too long for somebody to exercise a donated sovereign power beyond what will be permissible. William Ruto and another presidential candidate must go back to the people. The last general elections ought to have been held in August 2021. And Uhuru Kenyatta stole our sovereignty by 1 year by serving as president until 2022. And that is what, in our case, that delinquency my partner is talking about is what we are trying to cure. That nobody should ever usurp the sovereignty of the people of Kenya by extra 1 year.
Hata hivyo, IEBC inadaiwa kupinga ombi hilo ikisema kuwa tafsiri hiyo ingeleta matokeo yasiyokusudiwa na katiba kwa kufupisha mihula ya viongozi waliochaguliwa. Uamuzi wa Jaji Mugure Thande unatafsiri kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ulifanyika tarehe 9 mwezi Agosti. Mwaka wa kwanza wake Rais William Ruto madarakani ulipaswa kumalizika tarehe 8 mwezi Agosti mwaka 2023. Kwa msingi huo, mwaka wa 5 wa muhula wake unafikia mwezi huu, huku Jumanne ya kwanza inayostahili katika mwaka huo wa 5 ikiwa ni tarehe 11 mwezi Agosti mwaka huu.
Let me say, William Ruto, your time is up. On Tuesday, you become nothing more than a president that has been given mandate by a court because of logistical issues, nothing else.
Jaji Mugure alisimamisha utekelezaji wa tamko la kubatilisha hali ya sasa hadi baada ya uchaguzi mkuu ujao, hatua inayoruhusu ratiba ya sasa ya uchaguzi kuendelea, huku masuala ya kikatiba kuhusu mizunguko ya uchaguzi wa baadaye sasa yakikusudiwa huenda yataangaziwa na tume ya IEBC ambayo ina kitendawili hiki cha kuangazia. Milia Kisenya, KTN.